Dawa umetumia kwa muda gani?
Kwa wiki 2.
Kwa wiki 2.
Si hii ya 80,000.
Hii ambayo ulikuja kuchukua hapa ambayo mimi sipo.
Wiki 2.
Wiki 2. Unaweza ukanihadisia wiki 2 umeona nini, umefaidika nini, kufaidika nini?
Nimejiona nipo comfortable yani. Kuna ile hali kama ya homa homa imekata. Kwa hiyo nimejisi kama nilivyokuwa zamani.
Umehisi kama umerudi kama zamani.
Alafu nilikuwa kama kuna kitu kilikuwa kimenianza cha kusahau, yaani kitu naweza nikafanya kitu kidogo nikajikuta nimesahau. Labda nimeweka kitu sehemu afu najikuta tu nimeshasahau.
Unafanya kazi gani?
Sijaiona tena hiyo hali. Bado sijaanza kufanya kazi. Nimemaliza chuo.
Sasa unasahau nini?
Yaani nikiweka kitu au nikiagizwa kitu naweza nikasahau tu automatically.
Kama kitu gani ukiagizwa? Kama kitu gani ukiagizwa?
Kama wiki gani?
Kitu gani ukiagizwa au kila unachoagizwa unasahau?
Na sio vyote, ila naweza kwa mfano labda nimechukua, leo tuchukulie simu, nimeiweka labda kitandani. Naweza nikaitafuta sehemu zingine, kumbe niliweka kitandani. Kwa hiyo ile hali inapotea.
Kwa hali zilikuwa zinakusumbua wewe ni hali ngapi?
Hiyo na kuna ile hali kama mkono wangu ulikuwa kuna muda unashika joto, yaani najisi wa moto mkononi na miguuni.
Kingine kipi?
Sana hiyo kwa sababu sijakaa muda mrefu kwa kujua, sijakaa na ile muda mrefu. Ile experience inakuwa kama vile
Kwa vitu ambavyo umekariri wewe ilikuwa ni viwili tu. Weka humo tu kwenye ile box vitu vyote hivyo, weka humo. Karatasi. Umetokea wapi? Mvua imekuta wapi?
Kutoka nayo Chanika hii.
Ila mvua imetoka nayo Chanika, ila Chanika ilikata kidogo, tumefika Boma pale ndio mvua imeisha kubwa sasa mpaka kufika hapa.
Maoni yako ni nini? Mtazamo wako?
Mtazamo wangu kwenye hii dawa, kwanza inasaidia. Inamtoa mgonjwa kwenye hali moja kwenda kwenye hali nyingine. Kwa hiyo yani inaonyesha mafanikio ya haraka. Yaani mimi kwa upande wangu ni tofauti na nilivyodhania. Nilidhani labda nitachukua muda kuanza kupata nafuu yangu ambayo naiona. Lakini imekuwa tofauti.
Mtazamo wa mwelekeo wako katika maisha yako, umesomea nini?
Mass communication.
Keshi.
Mass communication.
Okay.
Kwa hiyo mimi hii naiona itaenda kunipeleka kwenye ushindi.
Kuna ushindi. Iliyo umeshinda ufanye nini?
Nitakuwa nimepona.
Utajifunza nini?
Kujilinda cha kwanza. Kikubwa sana sana ni hicho.
Kujilinda vipi?
Kujilinda kiafya.
Ndio unajilindaje kiafya? Hebu nielimishe mimi.
Cha kwanza nitakachojilinda, nitahakikisha kwanza naacha ile kushare vitu vyenye ncha kali. Pia kama nitaingia na mtu kwenye mahusiano, nitahakikisha wote tuko safe.
Maana huko nyuma ulikuwa hujilindi na hivyo vitu. Kwa nini ulikuwa hujilindi? Na umesema umemaliza chuo.
Kumwamini yule mtu unajikuta unashindwa kufanya hivyo vitu vingine.
Kutokana na kumwamini.
Kwa sababu unamwamini mtu unashindwa kumwambia labda tupime.
Umeona tatizo ni nini? Ni kumwamini tu au kuna kitu kingine cha ziada kinachopelekea usimwambie tupime? Kwa mtazamo wako.
Cha kwanza ni hicho hicho, imani. Nilikuwa na imani kubwa ikanifanya nishindwe kumwambia hivyo.
Hii ni kabila gani?
Nikasahau kama kuna kitu kingine kama hicho.
Uliokutana naye ni yupi? Anaishi wapi?
Anaishi Sinza.
Sinza. Wewe unakaa Chanika? Mmekutania wapi sasa?
Ndio.
Sinza na Chanika mbona mbali sana? Haya bwana, wewe ni negative. Kwa hiyo nakupa miezi 3. Baada ya miezi 3 dawa sasa inabidi utumie mara moja kwa muda wa miezi 3. Mara moja tu asubuhi mpaka kesho asubuhi. Na kuwa makini dada.